Shauri Gigy au pia kuweza kumwombea kwa sababu bado ni binti.
Tukienda katika issue hiyo hiyo ya mahusiano, na imani kabisa kwamba Gigy Money ni rafiki yako na kuna issue ambayo inaendelea kati yake yeye na mzazi mwenzie Mo J. Hivyo wewe kama rafiki yake ulimshauri nini Gigy?
Sio rafiki yangu, ni mshikaji tu kwa sababu nilifanya naye kazi yangu. Kwa upande wa Gigy kiukweli, hata kuna nini niliandika nini fulani niliandika kwenye Instagram yangu, wakati kama namuongelea Gigy, siwezi kumuongelea Gigy kwa sababu gani? Gigy ni mwanamke, situation ambayo nao Gigy mimi nishawahi kuipitia, unaona? So nina feel kila anachokipitia Gigy, unaona? Na kuna vitu vingine unakuta Gigy anaviandika tu, sio kwamba hapaswi kulaumiwa, kwa sababu anaandika kwa sababu ana hasira. Kwa mwanamke kama Gigy, kwa sababu Gigy bado ni binti, unaona? Kama mama labda kabla ya wakati wake au kwa sababu yale mapenzi tu kashakuwa na ile, unajua unapokuwa na mapenzi na mtu fulani unakuta unaamua kumfanyia jambo fulani la kuweza kumfurahisha. Maybe alifanya jambo la kuweza kumfurahisha Mo J, unaona, ili tu aonyeshe kwamba anamthamini na anampenda, lakini sasa mwisho wa siku inakuwa vile. Yaani swala la mahusiano tusiongelee sana, kwa sababu ukiongelea swala la mahusiano yao Gigy na Mo J, wala na mtoto tayari, unaona. Na sijawahi kusikia kama labda Mo J na mwanamke mwingine labda mtoto mwingine wa nje, unaona. Kwa maana ni Gigy peke yake, unaona. So tusiongelee sana swala lao tu, cha msingi tu ni kuweza tu kumshauri Gigy au pia kuweza kumwombea kwa sababu bado ni binti. Unaona, mtoto anatakiwa malezi, amlee kwa sababu ndio mtoto wake wa kwanza. Na kazi ya muziki ni kazi ambayo ni ngumu sana, unaona. Kazi ya muziki sana ni kazi ambayo ni ngumu, lazima upate labda uweze kupata kazi, uweze kufanya nini, kujiweza kujikimu. Yaani kiukweli, yani Watanzania, yani mashabiki wake waweze kumuelewa kwa kile anachokiandika na kwa kile yani kila action anayofanya Gigy wasiweze kumweza kumlaumu sana kwa sababu kwa situation alionayo ni situation ambayo sio nzuri kiukweli. Yaani mimi namshauri tu ajaribu just ku calm down. Japo sio kitu rahisi kuweza ku calm, yaani sio kitu rahisi, unajua. Mama kama mama, pale unapoona kwamba sasa hapo una mtoto, vitu vinakuangalia. Alafu unakuta baba yako unakuta hakusaidii au anafanya vitu kama anavyokufanyia. Lazima unakuwa na panic, unaona? Kwa hiyo hata anachokifanya Gigy, mimi naona hayuko vibaya sana, unaona? Labda kwamba anakosea, hapana, ni kwa lile situation ambayo yuko nayo. Yaani tu watu wake wa karibu wajaribu kumshauri aweze ku calm down first. Sababu anapoweza ku calm down na akaweza kuwaza vizuri vizuri, anaweza kufanya mambo kama, lakini kadiri anavyozidi kuruhusu hasira ziweze kumpanda, anaweza kufanya mambo mabaya zaidi, na kwa ajili ya mtoto pia ikawa ni mbaya kwa ajili ya mtoto. Sababu anayeumia pale ni mtoto kesho na kesho kutwa.
Mtazamaji wa Global TV, bado nipo na Pretty Kind hapa. Pretty Kind, mashabiki wanataka kujua lini kazi mpya na neno lao zuri kwa mashabiki. Na nini mashabiki watarajia kutoka kwako? Maana wana hamu na wewe toka ulipofunguliwa mpaka sasa unaona kimya.
Najipanga, nafikiri mwezi wa 6 nitaweza kuachia kazi Mwenyezi Mungu akijalia, kwa sababu kitu ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Naomba pia aweze kuniombea, cha msingi zaidi tuweze kupendana. Upendo ni kitu muhimu sana kwa sababu tunachukiana, hakuna mtu anayejua kesho yake, unajua? So tupendane tuingali tuko hai. Nicho tu.
Neno la mwisho kwa Diamond Platnumz.
Ha?
Neno la mwisho kwa Diamond Platnumz.
Jamani. Nikimwona nitamwambia mwenyewe.
Ongea ili mashabiki nao wasikie.
Hapana, nikimwona nitamwambia mwenyewe kwa sababu kuna kitu kingine unaweza kutaka kumwambia mtu, usikumwambia mtu kwenye public. Unajua? Hata kama yani nikimwona nitamwambia mwenyewe. Haina haja kuongea kwenye public jamani. Kwani kila kitu lazima niongee jamani? Vipi babu? Babu.
Bwana, natumaini umemsikia Pretty Kind, au sio bwana? Mwenye habari mfikie habari yake. Jina langu naitwa Rashid Dola aka Choma Dola, mtu madola yake mengi tu, lakini kumbuka Vodacom wanakuambia yajayo yanafurahisha. Pia Global TV tunakwambia ulipo tupo. Habari zote za uvunguni sisi tunakuletea mezani kwako, hadi mlangoni tunakugongea hodi. Bwana, endelea kuangalia Global TV Online.
Naitwa Snura Mushi. Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu.
Hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.